Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh? Kweli.
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena.
Roho Mtakatifu.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, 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 umepona. Mwanzo sura ya kwanza, taanza kusoma ule mstari wa 26 hadi ule mstari wa 28.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Nisome.
Mungu akasema,
Endelea, endelea.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ehe. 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 Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Endelea.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki.
Ehe.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ehe. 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 Nyosha mkono wako tena juu. Bwana Yesu, kusudi uliloliweka katika ndoa, kusudi hilo litawale na lionekane katika maisha yao, na uwatendee mema, na kila mmoja aone utukufu wako na baraka zako. Hakika Bwana Yesu, leo hii ukawatendee mema, wakaone ukuu wako na baraka zako katika eneo la ndoa, ambalo ndio chanzo cha familia, cha watoto na nyumba kwa kiujumla. Nami natamka mema yako yawe juu yao na wapate kupokea mema katika eneo la ndoa. Ninatamka na iwe kwako sasa. Sema amen. Kusudi la mwanaume na mwanamke katika ndoa. Kusudi la mwanaume na mwanamke katika nini?
Katika ndoa.
Katika ndoa. Watu wengi wakisikia somo la ndoa wanahisi labda ni kwa ajili ya maharusi au ni kwa ajili ya wanandoa tu, lakini kusudi la ndoa halikuwekwa tu kwa ajili ya wanandoa peke yao.
Amina.
Liliwekwa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu hapa duniani.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mtu anapozaliwa, mtu akishazaliwa, tunafahamu baada ya mtu kuzaliwa atasoma shule. Baada ya kusoma shule atapata kazi. Baada ya kupata kazi atahitaji kuingia kwenye ndoa, na akiingia kwenye ndoa ndipo anapoanza kutengeneza maisha yake ya kifamilia.
Amina. Amen.
Kwa maana nyingine, ndoa ndiyo familia.
Amina.
Huwezi ukatenganisha ndoa na familia. Ndoa ndo familia na familia ni ndoa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Yesu aliweka ndoa kuwa kusudi kwa mwanadamu kutambua na kujua nafasi yake ya kuumbwa. Yesu alikuwa na makusudi kuumba mwanaume na mwanamke. Angeweza kuumba tu wanaume peke yao, angeweza kuumba tu wanawake peke yao, lakini aliweka mwanaume akaweka na mwanamke kwa kusudi lake.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama kuna kitu ambacho kimetutofautisha na wanyama ni ndoa.
Ndio.
Ni roho na ndoa. Hivi ndio vimetofautisha na wanyama. Wanyama wanazaa ila hawana ndoa.
Ndio.
Wanyama wanazaa, mbwa anazaa, paka anazaa, farasi anazaa, punda anazaa, ng'ombe anazaa, mbuzi anazaa, simba anazaa, wanyama wote wanazaa, lakini hawana ndoa. Wenye ndoa ni binadamu, watu walioumbwa kwa mfano na kwa sura ya Yesu mwenyewe.
Amin. Amen.
Maana kuna watu wanafikiri ndoa ni kuzaa tu, na hilo linawasumbua wengi sana. Niseme pia katika asili au katika kwetu Afrika, yani ndoa ni mtazamo wa kuzaa. Ndio maana ndoa nyingi sana ikiwa haijapata mtoto, haijapata uzao, inakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu watu wengi wanaamini ndoa ni kuzaa. Lakini mimi nataka kusaidia kwamba ndoa si tu kuzaa, ndoa ina kitu cha ziada kuliko kuzaa.
Amina.
Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Haujasema ameni kubwa.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Ukisoma pale kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, utaona Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Amen.
Kuna wengine wanasema mwanaume ndo aliumbwa na Mungu. Sasa kama mwanaume aliumbwa na Mungu, mwanamke alifanywaje? Wanasema alitoka kwenye ubavu. Ukishazungumzia ubavu, unazungumzia ndoa. Unazungumzia nini?
Ndoa.
Ndoa. Yaani pale sasa ukiingia kwenye ndoa, ni kweli mke ndo ubavu kwenye ndoa. Lakini nje ya ndoa, Yesu alimpa mamlaka mwanamke, akampa mamlaka mwanaume pia. Akawaumba wote, hakubagua. Hakufanya nini?
Hakubagua.
Hakubagua. Hata jina la Hawa, jina la Hawa sio jina ambalo Mungu alimpa mwanamke, ila ni jina ambalo mwanaume alimpa mke wake. Ah. Oho. Nirudie hapo nisirudie? Wengine wanaita Hawa, wengine wanaita Eva. Adam alimpa jina mke wake. Yeye ndo alikuwa anatoa majina, akampa jina mke wake aitwe Hawa, au wengine wanasema Eva. Lakini mbele za Yesu mwanaume na mwanamke wote waliitwa Adam.
Amina.
Najua wengine wanashangaa, kumbe mwanamke naye ni Adam. Wewe ulijua ni nani? Ni Adam. Mwanamke alikuwa ni Adam. Fungua kitabu kile cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na ule wa pili, nisome pale. Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili, nisome kwa sauti pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Vizazi vya Adamu, endelea.
Siku ile Mungu alipomuumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa.
Alipomuumba mtu. Ehe. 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 Siku ile walipoumbwa walibarikiwa na majina yao. Mwanamke akaitwa Adam, mwanaume akaitwa nani? Adam. Sema amen.
Amina.
Ila tukiingia kwenye swala la ndoa, ndipo pale mke anakuwa ubavu wa mume wake.
Na mume anamwita mke ubavu wake. Unajua mbavu ni sehemu laini. Hivi mbavu ina mifupa ina? Lakini mifupa laini. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Na wale wapenzi wa nyama wanajua kabisa mbavu ndo nyama laini tamu nzuri. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Ni mara chache sana nyama ya mbavu ukuta imekuwa ngumu. Mara nyingi inakuwa laini, inakuwa soft. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Kwa maana nyingine, nyama ya mbavu ndo rahisi kuicharanga kuliko ya mguu, kuliko ya mkono, kuliko ya kichwa. Umenielewa? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yesu alikuwa anazungumzia umuhimu, uthamani, kusudi, baraka zilizopo kwenye eneo la ndoa kupitia ubavu.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mwanzo sura ya 2 ukisoma ule mstari wa 21 hadi ule mstari wa 24. Nisome pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Ehe.
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Ehe. Ehe.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Ehe. Ehe.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, na kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Haleluya. Ukisoma ule mstari wa 18 utaona pale Bwana Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Shetani hakuwahi kuwa na ndoa na hataweza kuwa na ndoa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Tunaona hapa Adamu akaletewa usingizi. Ndoa inatoka kwenye maono. Ndoa inatoka kwenye usingizi, maono. Ndio maana watu wengi wanawaza sana juu ya ndoa zao. Wengine hawalali usiku, wanawaza juu ya mahusiano yao. Kwa nini? Kwa sababu chanzo cha ndoa ni usingizi. Adamu alipewa usingizi ndo akapatikana mke wake. Sema amen. Huyo unayempenda hata kwenye maono unamuona. Jamani, hapo niendelee au ni stop kwanza? Ndo naanza kugonga. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Huyo unayempenda unamuona hata kwenye maono, au kwenye maono pia haonekani kabisa. Chanzo cha ndoa kilitokana na usingizi. Na usingizi haukuwa tu usingizi, ulikuwa usingizi wa maono ndo akaletewa. Watu wengi wanafikiri labda sasa Yesu akachomoa ubavu ndo akatengeneza mwanamke. Sasa angekuwa na shimo. Maana ndio maana ukisoma ule mstari ambao watu wengi sana wanautumia sana, hata wasiosoma Biblia wanaume wanautumia, ishi na mke wako kwa akili. Yaani hiyo wanaiongea masaa 24. Huyu mwanamke lazima uishi naye kwa akili. Sasa unaishi naye kwa akili wapi? Umeishia la 4. Halo? Kuna kitu cha ziada pale. Sema amen. Akili ni maombi.
Akili ya kwanza ya kiroho ni maombi.
Amina.
Nirudie nisirudie?
Rudia baba.
Akili ya kwanza ya kiroho ni maombi, sio uprofesa, sio degree.
Ndio.
Akili ya kwanza ya kiroho ni maombi.
Amina.
Mtu anapokuwa mwombaji, akili yake inakuwa katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Anakuwa na maamuzi sahihi katika maisha yake.
Amen.
Watu wengi hawaamini kwamba kwenye mke, kwenye mume huwa anapatikana kwa njia ya maombi.
Amina.
Wakristo wengi hawaamini hilo, ila wanaamini kwenye mazingira. Ni sawa, mazingira ni sehemu ya kukupa jawabu la kwanza ambalo umeona kwenye maombi, lakini mazingira sio jawabu la kwanza. Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwanaume na mwanamke katika kusudi la ndoa waliwekwa ili wasaidiane katika eneo la maombi na kuinuana kiroho.
Amina.
Ni rahisi sana mtu kufa kiroho akiingia kwenye ndoa ambayo sio sahihi.
Kabisa.
Ni rahisi sana mtu kuchukia maisha ya wokovu akiingia kwenye ndoa ambayo sio sahihi. Ni rahisi sana mtu kumwacha Yesu akiwa hajaingia kwenye ndoa iliyo sahihi. Na ngoja nikusaidie. Katika majaribu yote duniani, usiombe majaribu mawili. Jaribu la kwanza, jaribu la afya au la magonjwa ni baya. Lakini jaribu la pili ni jaribu la ndoa. Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana kwenye madhabahu yetu Yesu akupe uzima na akupe amani.
Amina.
Na hiyo ndoa kama ikupi amani, hiyo sio ndoa tena. Hiyo inaitwa ndoano. Utaona kila siku kuna vitu vinakuchoma kwenye kifua, kwenye moyo, kwenye miguu, kwenye tumbo, kichwani, pande zote. Kwa nini? Kwa sababu kuna maumivu. Una ndoa yenye maumivu. Sema amen kubwa.
Amen.
Wakati mwingine tunazaa watoto hatuwaombei katika eneo la mahusiano yao ya baadaye. Na wakati mwingine kuvunja mamiungu na maroho yanayofuatilia kwenye eneo la ndoa.
Amen. Amina.
Nikuona binti moja ameokoka vizuri kabisa. Tena alikuwa mwimbaji mzuri. Lakini anasema kila anapopata mwanaume anapata ambaye hajaokoka. Tena sio ambaye hajaokoka tu, ambaye sio Mkristo. Dini gani sijui. Lakini anapata mtu ambaye hata sio Mkristo na pia hajaokoka. Na yeye ameokoka. Sasa pale maana yake tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna vita. Kuna nini? Kuna vita ambayo haitaki wewe usimame kwenye wokovu. Ndio maana unapata mwanaume au unapata mwanamke aliye kinyume na Kristo. Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Amani ya ndoa ni kumwabudu Mungu aliye mmoja.
Amen.
Ndio amani ya ndoa.
Ndio.
Kwa mfano, mganga akaoa mwanamke naye ni mshirikina, anamsaidia kuagua, wanaishi kwa amani kabisa. Hivi umeelewa sawa sawa?
Ndio.
Hapo hakuna nini?
Kuna ugomvi.
Hakuna ugomvi. Wataishi vizuri tu kabisa.
Kabisa.
Mume mshirikina, mke mshirikina, mambo yanaenda sawa tu. Kwa nini? Kwa sababu ni wana Mungu mmoja.
Ndio.
Vita ya kwenye ndoa ni kwamba mmoja ana Yesu, mwingine ana Mungu Kalmanzira. Sasa Mungu Kalmanzira na Yesu hawakai pamoja. Lazima wapigane. Au labda nikurahisishe, mmoja ana shetani, mwingine ana Mungu aliye hai. Kwa hawa watu wakikutana lazima wapigane. Sio wao wanapigana, ni miungu walionao tofauti inapigana.
Ndio.
Kwa hiyo hapo hakuna amani.
Hakuna amani. Kunakuwa hakuna amani kwa sababu miungu ni tofauti. Mmoja na shetani, mmoja na Mungu wa kweli. Sasa shetani na Mungu hawezi kuzaa pamoja. Jesus Christ. Shetani na Mungu hawawezi kuzaa na kukaa nyumba hii
moja.
Kwa sababu kila mtu ana ufalme wake.
Ndio.
Kwa maana yake kila kinachojengwa kwenye hiyo familia au kwenye hiyo ndoa kitabomoka. Kitabomoka kwa sababu miungu ni tofauti.
Ndio.
Tukikwambia omba upate mume aliyeokoka, hawana sema bwana wananichagulia. Pata mke aliyeokoka, hayo ni maamuzi yangu. Sawa, ni maamuzi yako. Lakini tunachokushauri miungu isitofautiane ili ukae kwenye amani kwenye hiyo ndoa yako.
Amina.
Na ngoja nikusaidie. Watu wanapotofautiana kiimani wanatofautiana sana kwa namna mbalimbali, hata katika eneo la kimaisha. Hawezi kupikika chungu kimoja. Sema ameni kubwa.
Amina.
Kwa hiyo kusudi la Yesu katika ndoa lilikuwa ni kuimarishana kiroho. Sasa utajiangalia wewe uko kwenye kundi gani? Ndoa ina mambo makubwa matano. Uko tayari kuyaandika au unaniangalia kwa sababu na kichwa cha kompyuta? Na mambo makubwa mangapi? Matano. Kusudi la kwanza la ndoa ni kujenga nyumba au kujenga familia. Ndoa, yani ndoa yenyewe hata kama haina mtoto tayari ndoa ni nyumba na ni familia.
Amina.
Si kama kuna watu wananielewa hapo.
Amen.
Nirudie nisirudie? Ndoa hata kama haina mtoto tayari ni nyumba, tayari ni familia.
Ndio.
Yaani unapoona bwana harusi na bibi harusi wameoana, wanaingia kwenye nyumba, maana ile tayari ni familia, ni familia na ni nyumba tayari.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Kwa hilo mojawapo ni kusudi la ndoa, kujenga nyumba au kujenga familia. Kusudi la pili la ndoa ni kufurahia uumbaji wa Yesu. Anono, umenielewa? Sema kufurahia uumbaji wa Yesu.
Kufurahia uumbaji wa Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu mwanaume aliumbwa tofauti, mwanamke aliumbwa Mnapokutana mnafurahia uumbaji wa Yesu, sio uumbaji wenu, uumbaji wa Yesu.
tofauti. Amen.
Kuna mtu mmoja hajasema amen kubwa. Ukiona mtu anashangaa shangaa ujue yeye hana mpango wa kufurahia uumbaji wa Yesu. Sema amen kubwa. Kwa nini? Kwa sababu yote hayo ni kusudi. Sawa eh?
Amina.
Sawa?
Amen.
Ndio maana tumepewa mikono ili ipige makofi.
Ndio.
Halo?
Amen.
Kila kiungo kwa mwanadamu kiliumbwa kwa kusudi.
Amen.
Japokuwa wazungu sasa wametubadilishia nini? Matumizi. Lakini kama ashukuriwe Yesu Kristo, watoto wetu hawataharibika kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo unakuta watu wanaoana mwanamke na mwanamke. Hiyo sio ndoa. Hakunaga ndoa ya mwanamke kwa mwanamke. Hata kwenye Tanzania yetu kuna makabila ambayo unakuta yule bibi kabisa, mbibi kabisa amekuwa labda ameshachoka shughuli hawezi anatafuta wadada wa kumsaidia kazi. Kwa hiyo inakuwa kama anaoa. Naona eh? Sasa pale inaendaga zaidi hapo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Hakuna ndoa ya mwanaume na mwanaume. Hao watakuwa Hata wanyama, unajua ni kitu cha ajabu. Huwezi kukuta mnyama dume linaoa mnyama dume.
Haiwezekani.
Lakini binadamu, mwanaume kwa mwanaume,
Mbaya sana.
Yaani uovu wa mwanadamu umezidi mpaka wanyama
kabisa.
Sema shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa.
Sema shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa.
Sema shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kusudi la tatu ndio la watoto sasa. Kuwa na watoto, kuwa na uzao. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kuwa na watoto, kuwa na uzao. Lakini kusudi la nne, maisha. Maana yake au tunasema kusaidiana katika uchumi, katika eneo la uchumi. Ndoa inapopita msukosuko wa kiuchumi pia ni rahisi ndoa kuyumba. Halo? Kuna watu wengine wanapendana vizuri sana, lakini kwenye eneo la uchumi kunafanya mpaka yale mahusiano yao ya eneo la ndoa yanavunjika kabisa kwa sababu ya eneo la nini? La uchumi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata uumbaji wa Yesu huwezi kufurahia una njaa, lazima ule chakula kwanza. Kwa uchumi ni wa muhimu sana. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sisi ni tofauti kidogo na wazungu. Wazungu kuna vitu wamepatia, kuna vitu wamechemka, kama hivyo sasa vya jinsia moja kuoana. Halo?
Amen.
Lakini kuna vitu ambavyo wameviweza. Mzungu hamna kitu anaogopa kama kuolewa au kuoa kabla ya kujitengeneza kiuchumi. Huwa anaogopa sana. Na wao ndio waliotuletea yale mambo ya boyfriend, girlfriend. Ile ni kupoteza mwelekeo, wasiingie kwenye ndoa. Wanaishia kwenye girlfriend, kwenye boyfriend. Mazoezi ya kabla ya ndoa. Sema mazoezi. Sasa ndoa haina mazoezi. Ukiamua kuingia kwenye ndoa unafanya nini?
Unaingia.
Haina nini?
Haina mazoezi.
Haina mazoezi kwa sababu yale ile sio kule, sio ubondia kwamba hata kama una mechi unaanza kupiga nini? Unaanza kupiga kokoto, unapiga punch bag ili ufanye mazoezi vizuri. Ndoa haiko hivyo.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lakini kusudi la tano ni mpango wa Yesu au mpango wa injili au huduma hapa duniani. Yaani kusudi kubwa zaidi ni kusudi la kuitangaza injili.
Amen.
Yesu anasema nilituma wawili wawili. Ule ni mfano wa ndoa. Maana yake Yesu alijua palipo mwanamke, palipo mwanaume, injili itaenda sawa sawa.
Amina.
Kwa hiyo sababu mojawapo pia ya ndoa ni kuitangaza injili.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe uko upande upi hapo? Muulize tena, wewe uko upande upi hapo? Halo.
Amen.
Watu wengi huwa wanatamani kuingia maisha ya ndoa ila hawajui kwenye ndoa wanafuata nini. Mtu anachokumbuka haraka haraka atakwambia nataka nipate mtoto, yaani ndio hiyo inaingia kichwani. Lakini ndoa lengo lake ilikuwa ni kuitiisha. Biblia inasema watazaa alafu watiisha alafu watawale.
Ndio.
Kutiisha. Yaani ndoa lazima imtiishe shetani.
Amina.
Ndoa lazima imtiishe shetani.
Amen.
Ndoa lazima itiishe miungu ya kiukoo.
Amina.
Miungu ya kifamilia.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Sasa Kusudi kubwa katika ndoa ambalo sasa ninafundisha ni kupata ndoa ambazo zina kusudi la Yesu katika dunia hii.
La Yesu. Amina.
Hivi mnajua sasa hivi Wakristo wanazidi kupungua. Na sio tu Wakristo waliomwamini Yesu wanazidi kupungua. Watu wamejichanganya kwenye dunia, wamesahau kusudi. Kila mwanadamu anakumiliki kwenye hii dunia.
Amina.
Haijalishi ni daktari, haijalishi ni mwalimu, haijalishi ni injinia, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni shehe, haijalishi ni mtu mpagani, lazima kuna Mungu anayekutawala kwenye hii dunia.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa maana hiyo, mwanadamu yote aliletwa duniani ili amtangaze Mungu aliyekuja naye kwenye hii dunia.
Ndio.
Jamani, tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Sasa ukisoma kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 4, nisome pale. Mathayo 19 mstari wa 4. Mathayo 19 mstari ule wa 4, nisome pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Mstari wa 5.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Malizia 6.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Mtu anapoingia kwenye ndoa, je, ameunganishwa na Mungu? Biblia inasema mwanadamu asiwatenganishe. Lakini ni kweli kwamba hiyo ndoa aliunganishwa na Mungu? Pale wanisaidie ng'ombe wale. Halo? Kwamba wewe nenda kaolewe ile nyumba pale kwenye mahali watanisaidia ng'ombe za kutosha na mimi niendelee na kilimo. Halo? Halo? Ndoa ya kimaslahi lazima itakufa tu. Ndio maana watu maarufu wanashindwa kukaa kwenye ndoa kwa sababu wengi wanapata watu wa maslahi.
Ndio.
Unajua mtu akishakuwa maarufu anashindwa kuoa kabisa. Wako waliooa, sijasema wote, lakini wengi akishakuwa maarufu anashindwa kuoa. Hii tunaona iwe kwa watumishi, iwe kwa wafanyabiashara, iwe kwa wasanii, iwe kwa Wakristo, iwe kwa wasio Wakristo. Mtu akishakuwa maarufu au akishakuwa tajiri anashindwa kupata mtu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakuwa kimaslahi.
Ndio.
Wanakuwa kuna vitu ambavyo anavitaka kwa yule mtu.
Ndio.
Kwa anasema nimekupenda, kumbe hajakupenda, kuna vitu anavitaka. Na pale atakapochuma tayari. Kuna eneo lazima uwe makini. Kama kuna eneo lazima uwe makini kwenye maisha yako, ni kwenye eneo la ndoa. Emfikiria, huwa anashangaa unakuta vijana au mabinti wanawahi kuingia kwenye ndoa, hawajiulizi madhara ya kuingia kwenye ndoa ambayo sio sahihi. Kwa mfano, mtu anaolewa, labda nitoe tu mfano, anaolewa na miaka 16, alafu anaingia kwenye ndoa na miaka hiyo 16. Kumbuka ataishi na huyo mwanaume labda natoa mfano, labda ataishi miaka 90. 90 toa 16 ni ngapi? 90 toa 16 ni ngapi?
74.
74. Kwa huyu binti au huyu mdada au huyu mwanamke atakaa na mwanaume ambaye sio sahihi miaka 74. Maana yake kama ni wakulia, kama ni kuteswa, jiandae kuteswa miaka 74.
Sikuombei uchelewe kuolewa au uwahi kuolewa au kuwahi kuoa. Na kuombea upate mtu sahihi kwa wakati sahihi. Ndio maana unashangaa kuna watu wengine kwenye ndoa ni wadogo kabisa, hata kiumri ni wadogo, lakini wameshazeeka. Washazeeka, washakuwa mabibi. Yaani binti wa miaka 30 kashakuwa bibi tayari. Sasa akifika 50 anakuwa nyanya. Miaka 50 sio bibi tena, ni nyanya. Na baada ya nyanya kuna nani? Fofo. Halo? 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 Usiwaze maisha yako kuwa hapa karibu. Waza maisha yako kwamba Yesu anakusudi na maisha yako, na kama utaishi miaka mingi kwenye hii dunia. Kwa Yesu akupe mtu aliye sahihi kwenye maisha yako, ili kwenye ndoa ukae maisha ya furaha.
Amina.
Kwenye ndoa ukae maisha ya amani.
Ndio.
Ukipata mtu akukupa pesa, pesa kuna wakati zinakata.